Kimwili, kuna ya kimwili alafu kuna ya kiroho. Sasa kimwili tutasoma Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 9. Tunakuta jambo liko pale. Soma.
Mwanzo sura ya 11 mstari wa 9.
Ndiyo.
Anasema kwa sababu hiyo,
Mwanzo sura ya 11.
Mstari wa kwanza hadi wa 9.
Ndiyo.
Nimeanza mstari wa 9. Mstari wa kwanza anasema nchi yote ilikuwa na lugha moja
Ehe. Lugha moja. Ehe.
na usemi mmoja.
Usemi mmoja. Endelea hapa kusoma.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Ehe. Ehe.
Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukachome moto.
Wakaambiana haya. Ehe.
Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa.
Ehe. Ehe.
Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Wakasema haya. Unasikia sasa walikuwa ni lugha moja, usemi mmoja, alafu walikuwa ni taifa moja. Ila wazo la uasi lilipowaingia sasa wakasema tujifanyie makao, tujitengenezee mji, si ndio hivyo?
Ndiyo.
Aha.
Mstari wa 5 anasema
Endelea tu.
Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja
Hawa watu ni taifa moja, lugha yao ni moja.
na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya,
Sasa wanaanza kufanya jambo hili, wala
wala sasa hawatazuiliwa neno
hawatazuiliwa kwa sababu kwanza lugha ni moja, usemi ni mmoja, taifa ni moja.
wanalokusudia,
Kwa hiyo yani mambo yataenda kirahisi.
hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya.
Hawatazuiliwa neno wanalolifanya.
Mstari wa 7 anasema, haya na tushuke huko
Haya, tushuke huko,
tuwachafulie usemi wao,
huu usemi tuwachafulie,
wasisikilizane maneno
wasisikilizane maneno
wao kwa wao.
wao kwa wao, wasisikilizane.
Basi Bwana akawatawanya kutoka huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji.
Sawa? Ndio.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli,
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa haya. Matokeo sasa, matokeo usemi ukachafuka, ukachafuka. Tokea sasa kabila nyingi. Sasa kutoka hizi kuwa kabila nyingi hizi, hiyo ndio ikaitwa nini? Babeli. Maana yake nini?
maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha.
Maana hapo Babeli maana yake ni machafuko. Usemi ukawa umevurugika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kwa jinsi ya mwili. Lakini katika usemi ulio umeweza kuvurugika, kila mmoja katika kabila yake na katika usemi wake anaona kwamba yuko sahihi. Hakuna mtu anayeweza kusema kwamba lugha yangu ni mbaya. Si ndio hivyo ndugu? Kama wewe ni Mngoni blaza pale Wanankwela, ukiongea Kingoni unasikia kabisa unakiongea chenyewe. Na unafikira, yani katika fikra zako unaona kana kwamba kila mmoja atakuelewa tu. Unaweza kuwa unaongea hata pole pole lakini hakuelewi. Ndugu pale, ndugu Maki pale, yeye ni Msukuma. Akitoka hapa beweshi nango. Na yeye anasikia kabisa kama vile unamuelewa, lakini tena unasikia na wewe uelewi. Kwa hiyo ikawa ni Babeli. Lakini ukimwambia bwana Kisukuma ni kibaya, akubali. Ukisema kwamba Kingoni ni kibaya, uwezo ukakubali. Lakini kama tungekuwa tunaelewa lugha hii moja Na huu usemi mmoja jinsi ulivyokuwa, ndio tungeelewa kwamba hizi lugha ni machafuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo katika roho. Katika roho mambo yako hivi. Unaposoma katika kitabu cha Waefeso.
Kuongezea hapo ndugu.
Na ndio Waefeso 4 mstari kuanzia wa 4 na kuendelea.
Kwamba ili uone hizi lugha kwamba kweli zimechafuka.
Ndio.
Ingawaje kuna wengine wanadai lugha, Waislamu wanasema lugha ya Kiarabu ndio lugha tukufu, lakini Kiukweli ni kwamba ndio maana unakuta kwamba neno hili linatumika kwa lugha hii.
hamna lugha tukufu.
Kwa mfano ukienda huko Unguja huko Makunduchi, huyu mnyama tembo, ukitamka tembo yani umetamka neno baya sana. Hawasemi kwa sababu wanasema ni ndovu.
Wanasema ndovu.
Neno tembo yani umesema tusi. Sasa unaona, na ndivyo ilivyo sasa hizi kila lugha ukisikiliza lugha hii kuna baadhi ya maneno unasema
Ilo usiliseme.
Kwa mfano kama Waganda wanaposema sana si wanasema nyo.
Nyo.
Sasa hilo neno ukitamka Usukumani hilo umeleta shida. Kwa hiyo lugha hizi kwa kweli zimechafuka.
Kwa Mganda anakuambia kwa gara nyo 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 nyo.
Yaani huko ukitamka Usukumani Hatari.
ni hatari. Kwa mfano ukienda lugha ya ukienda kwa mfano nali Muha au Mnyarwanda anapomtamka Bwana, alafu Mkelewe akamsikia Mnyarwanda anapotamka Omkama, si ndivyo? Sasa Mnyarwanda anasema imana, sawa? Sasa unaposema imana, imana ishimwe, kwa Mkelewe ni tusi. Kuna mhubiri mmoja alikuwa akihubiri hilo neno. Sasa imani ishimwe, saa imani ishimwe. Watu sasa Wakelewe. Sasa mbona ninaposema imani ishimwe watu wanafuta uso? Sasa yule alikuwa ni tafsiri akasema kwamba hivi, yaani unaposema imana ishimwe, imana kwa Kikerewe tafsiri yake ni sehemu za Sasa wewe unatamka, unaona kama unatamka vizuri, lakini anayesikiliza anaona ni tusi baya sana. Mmoja anasema ukisema nyoko maana yake ni mama, lakini Mswahili unasema nyoko, sasa wewe tu nyoko haya leo Mswahili wewe ndio unatukana, lakini neno nyoko Mwaya yeye anasikia, yani anasema umesema vizuri tu nyoko, yani maana yake nini? Mama. Ile ukisema Mswahili nyoko huyo unatukana nini? Kwake ni tusi. Kwa hiyo usemi ulivurugika, kwa hiyo ni matusi tu. Kwa sasa kwa hiyo hakuna lugha nzuri, yote ni chafu, zimechafuka. Sasa tunapokuja katika roho, soma usikie. Waefeso 4 mstari kuanzia wa 4. Waefeso 4 mstari wa 4 ndio.
Efeso 4.
Aha. Mwili mmoja.
Efeso 4:4 anasema, mwili mmoja, na roho mmoja,
Aha. Mwili ni mmoja, roho mmoja,
kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Aha.
Bwana mmoja,
Bwana mmoja,
imani moja,
Wewe twende taratibu. Bwana mmoja, imani moja,
ubatizo mmoja,
ubatizo mmoja,
Mungu mmoja,
Mungu mmoja,
naye ni Baba wa wote,
Huyu ndio baba wa wote, yuko juu ya wote, na katika yote wote, Na ndani ya yote.
aliye juu ya wote, na katika yote, na ndani ya yote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu alivyokuwa amekusudia, walipotoka katika safina, Mungu alikuwa anataka dunia yote, watu wote watawanyike dunia nzima, tukiwa tuna lugha moja, tukiwa tuna usemi mmoja, tukiwa ni taifa moja, kama baba yetu alivyo ni mmoja katika kwa jinsi ya mwili alivyokuwa ni Nuhu. Kwa tulitaka tutawanyike dunia nzima tuwe hivi, tukiwa tuna lugha hiyo moja, usemi huo ni mmoja, makao makuu yetu tukiwa tunajua kwamba ni mbinguni na kwamba Mungu ndiye mfalme wetu. Tuko pamoja ndugu? Ndio tulikuwa Mungu alikuwa anataka tutawanyike hivi.
Lakini baada ya wazo la uasi, kwa sababu shetani alikuwa anatembea pamoja na hao watu, akaingiza wazo kujifanyia makao makuu, alafu wajifanyie na mkuu, maana wafanyie mfalme, wajifanyie jina. Hilo wazo likawa ni la uasi, Mungu akatawanya. Sasa na katika mwili hapa, Mungu katika roho, Mungu alikuwa anataka dunia yote, mataifa yote kwa mwili huu mmoja, tumaini letu likiwa ni hili moja, Roho akiwa ni huyu mmoja, Bwana akiwa mmoja, imani ikiwa ni nini? Moja, ubatizo ukiwa ni huu mmoja, Mungu akiwa ni nani? Mmoja. Yaani maana yake watu unakutana na ndugu, ukifika ukimwona tu ndugu unasema Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo lugha anaielewa kwamba huyo Bwana anasema asifiwe, kwa sababu hakuna mabwana wengi, Bwana ni huyu. Kwa hiyo katika huyu mwili mmoja tubaki tunasema tu Bwana Yesu asifiwe, na ndugu unasema amina, kwa sababu tumaini ni moja, kwa roho huyo mmoja, na Mungu akiwa ni mmoja, na katika imani hiyo mmoja, na ubatizo ni mmoja. Kwa Mungu alikuwa anataka dunia yote tungesafiri tukiwa hivyo. Lakini sasa kama hapa ilivyokuwa, na ndivyo katika roho ndivyo ilivyo. Wazo la uasi likaingia. Sasa uasi ulipoingia ndio ukengeufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uasi ulipoingia, watu wakaanza kujifanyia tena nini? Makao, si ndivyo? Watu walipojifanyia makao, watu wakajifanyia wakuu. Na wakati Yesu anasema msiitwe viongozi, kiongozi ni mmoja, naye ni nani? Kristo.
Kristo.
Watu walipoanza kujifanyia viongozi, wakajiwekea makao makuu, watu wakajifanyia majina, Mungu akaharibu. Kwa sababu hapa anasema mtu wa kwanza au jamaa kujifanyia kitu hiki na kujitenga katika Injili. Sasa wakajifanyia jina, wakajiwekea makao makuu, wakajiwekea na mkuu wao. Sasa Mungu akaona dunia yote ikitembea namna hii itakuwa ngumu sana kumtoa mtu katika Kristo. Cha kufanya sasa, hapa ndipo mtawanyiko. Unaposikia mtawanyiko wa watu kutoelewana katika mambo ya kiroho, unaanzia hapa. Yaani hapa ndio ukasikia wanatoka wa nini?
Waroma.
Sasa kutoka kwenye Waroma ukatokea sasa mpasuko na kutokuelewana na kutokusikilizana, kila mmoja akiwa anatoka hapo akiwa yani amekunywa, ameelewa, elewi. Martin Luther alitoka mule akiwa ameelewa na yeye. Martin Luther anatoka, yani anatoka giza limeshamfunika. Martin Luther Mungu anajaribu kumfunua funua macho na kumuonyesha. Akajaribu kumulika kumulika mulika, lakini jamaa wakamzima. Walipomaliza kumzima, wakajikuta waliokuwa wanamfuata Martin Luther wakajikuta wanakuwa anasema nyinyi kina nani? Maana ukisoma kwenye kitabu kuna ndugu ana kile kitabu cha Kamusi ya Biblia. Kuna ambaye anayo. Ipo kitabu kimoja chekundu hiki kinaitwa Kamusi ya Biblia. Tutakuja nacho siku moja. Kinaandika kinasema hivi, utaposoma kwa kipengele cha Ero pale kwa Roma. Kinasema kwamba Roma, serikali ya Roma, katika dini yake ilikubali kuendelea kukaa na dini zingine, lakini kwa masharti kwamba hizo dini zisajiliwe serikalini. Kwa pamoja. Kwa Roman Catholic ikawa inakubali kwamba dini zingine ziendelee kuwepo, kwa sababu Roman ikiwa imetawala serikali zote za dunia, lakini kwa sharti kama kwa hizo serikali zingine, kwa sababu dini inayotakiwa kukubalika ni Roman Catholic katika serikali zote.
Isipokuwa kama kuna dini zingine zitainuka kwa sharti moja tu, zisajiliwe. Kwa zikishamaliza kusajiliwa zinaingizwa kwenye kikapu. Si muona hapo? Kwa hiyo kila mara kwamba kila aliyekuwa anachomoka jamaa anauliza, au serikali inauliza, au watu wenyewe au ambao ni Waroma ambao tayari wale wote ni Waroma, serikali yote Roman, watu wote wa nchi ni Roman. Sasa wewe unapoweza kuinuka unaulizwa, ehe, wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Tunataka utueleze wewe ni nani. Wewe, mimi Roho Mtakatifu amenishukia. Sawa, amekushukia. Tunataka tuelewe wewe ni nani. Kwa hiyo utajikuta au wewe ni Waruta wewe. Waruta. Makao makuu Ujerumani. Kiongozi wako ni fulani fulani. Serikali inasema hapa mna shida, lakini fuata masharti. Sijui mnaona hapo? Kuanzia hapo watu wakaanza, kwa sababu Rumi ilikuwa imeshaharibu ukweli yote. Utaposoma katika kitabu cha naomba nisome, nitasoma mistari mitatu. Yeremia 16 mstari wa 16. Si nifute hapo hivi. Soma sikia.
Yeremia 16.
16, Yeremia mstari wa 16. 16, 6:16.
Yeremia 6:16.
Alafu mwingine atasoma Isaya 59 mstari kuanzia wa 10 hapo na kwenda mbele kidogo. Alafu na Danieli 8 mstari wa, twende speed speed hapo kidogo.
Yeremia 6:16 anasema, Bwana asema hivi.
Bwana anasema,
simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize
mkaone, mkaulize, habari za mapito ya zamani,
habari za mapito ya zamani.
Hii wapi njia iliyo njema?
Wakati hii njia, Paulo anasema kwamba ile njia mnayoiita kwamba ni uzushi, si ndivyo?
Ndio.
Njia hii mitume wamesafiri nayo, Yesu akiwa ameianzisha, wamesafiri nayo, imekuja, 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 imekuja. Ilipofika kwenye kipindi cha Konstantino, njia ile ikapotea, ikaonekana kana kwamba haionekani ile njia. Frederick, Bwana Yesu asifiwe sana. Njia ikapotea. Sasa ilipofika pale ikaonekana ni Roman Catholic ndio inaonekana sasa. Njia ikapotezwa. Njia ambayo walisafiri nayo mitume huku, manabii waliosafiri nayo, Yesu aliyoianzisha, Wakristo wa kwanza waliosafiri nayo, ilipofika hapa mwaka huu ikatiwa giza. Ndio tunajifunza kwa kipindi cha nini? Cha giza.
Giza.
Kwa hiyo anasema simama katika njia kuu ukaone. Kwa nini usimame katika njia kuu? Isaya 59 mstari kuanzia wa 10, kuna maneno pale yanaelezwa.
Isaya
Kwa nini usimame katika njia kuu?
Isaya 59 mstari wa 10.
Anzia mstari wa, hebu anzia mstari wa 14 ili tuende speed kidogo.
Isaya 59 mstari wa 14 anasema, na hukumu imegeuka ikaenda nyuma, na haki inasimama mbali sana, maana kweli imeanguka katika njia kuu.
Na hukumu imegeuka ikaenda nyuma, haki inasimama mbali sana, maana kweli Kwa sababu kweli imeanguka katika njia kuu. Yaani hapo ukweli hapa jamaa waliushika wakaukanyaga. Unaposoma katika Danieli hapa kwamba ile pembe ndogo ilipomaliza kuinuka ikaiangusha kweli mpaka chini. Unaposoma katika Danieli 8 mstari wa 12 kwamba aliiangusha kweli mpaka wapi? Chini. Akakanyaga kanyaga kweli yote. Sasa kutoka pale kwenye kweli ilipomaliza kukanyagwa, kuinuka pale ukaisimamisha kweli ambayo huyu Bwana ameiangusha. Ndugu, inahitaji neema ya Mungu. Wako watu ambao ni matengenezo waliojaribu kuiinua ile kweli ambayo iliangushwa, kuisimamisha mbele ya dunia. Jamaa alikuwa anawaniga tu. Unaposoma katika kitabu cha Daniel anasema kwamba zile nyota akabaki anaziangusha. Tuko pamoja? Maana zile nyota ndio kama kina Wycliffe.
Wakina Jerome, wakina Hans, wakina Martin Luther, hao wote walikuwa ni nyota waliokuwa wakiwaangazia watu katika giza. Rumi ilipomaliza kusimama likaingia giza la kiroho. Kwa hiyo sasa wale waliokuwa wanajaribu kwenye ile giza kung'aa, kuwamulikia watu angalau waone ile kweli iliyokuwa imeanguka, walikuwa wanauawa. Walikuwa wanauawa kwa sababu walikuwa wamepewa uwezo afanye kazi miezi 40 na ngapi?
42.
Siku 1200 na ngapi?
Na 60.
Na 60. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu miezi 42 ukizidisha mara 30 kila mwezi, maana yake unapata siku 1200 na ngapi?
Na 60.
Na 60. Kwa hiyo alikuwa amepewa huo uwezo kwa miezi 42 afanye kazi. Kwa hiyo ndani ya miezi 42 kila aliyekuwa anainuka kusema ukweli walikuwa Wanamfinya.
Wanamfinya.
Choma moto, tupa kwenye mawe, liwe na wanyama au kuwanyonga. Walikuwa wanawafanya hivyo kwa sababu walikuwa wamepewa uwezo na wenye nguvu walikuwa upande wake. Unaposoma katika kitabu cha Biblia ya Ajabu inacholeta historia ya Biblia jinsi ilivyotunzwa mpaka ikaja kutokea, waliokuwa wanajaribu kutafsiri angalau hata karatasi moja, ukikutwa ulikuwa ni kama vile umekutwa na bangi. Wakina Tyndale, sio wakina nani, utaposoma habari zao, wakina Hans, waliokuwa wanajaribu angalau kutafsiri lile neno angalau walikuwa wakiuawa. Ukisoma kile kitabu kinasema kwamba wafalme wa nchi na maaskofu walikuwa wamepatana kuwatia watu utumwani kwa kutolijua neno la nani? La Mungu. Kwa kila aliyekuwa anajaribu kulitafsiri neno alikuwa anauawa. Kwa hiyo watu walitembea. Ukisoma katika kitabu cha Muhuri ule wa ngapi, anasema kwamba kibaba kimoja kwa kipimo sijui na nini, sijui nusu nini, nusu kibaba sijui nini, mnakumbuka eh?
Ndio.
Ikiwa maana kwamba watu wa kipindi hicho walikuwa neno la Mungu, maana wanasema watasaidiwa kwa nguvu kidogo sana, maana yake msaada ulikuwa ni kidogo. Watu walikuwa, mtu anapata nakala ya waraka wa Yohana labda au waraka wa mtume labda kwa Wakolosai sura moja, unakuta labda watu wa Kibaha au Morogoro wana waraka huo, watu wa wiki wana waraka huo, kwa wanabaki kuupitisha ule waraka kwa siri kubwa, waende waupate wa kule, afu wa kule waje nao huku wasome wafarijike. Kwa watu walikuwa wanatembea hivyo. Lakini sasa hizi angalia Biblia yote tunayo hapo, lakini Fredrick amelala. Lakini watu wa kipindi hicho walikuwa hawawezi kulala. Tuko pamoja ndugu? Kwa sababu walikuwa wamepimiwa chakula, walikuwa wamepimiwa. Lakini sasa hizi ndugu, sisi tutahukumiwa vibaya, kwa sababu sasa hizi unasoma wala hakuna askari anayekuja kukamata. Lakini kipindi kile ulipokuwa unaonekana na lile neno, ulikuwa unaonekana una bangi, lazima unaulizwa umetoa wapi, kwa sababu mwenye kutafsiri lile neno lazima awe amepata ruhusa kutoka katika kuhani mkuu Papa. Huyo amepata ruhusa yake, na wafalme wote walikuwa wamekubaliana hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuanzia hapo ndio anasema kwamba kweli imeanguka katika njia nini? Kuu.
Ya kuu.
Na Danieli 8 mstari wa 12 anasema kwamba, hebu soma mstari usikie.
Anasema na Danieli sura ya 8 mstari ule wa 12. Na jeshi likatolewa kwake.
Jeshi likatolewa kwake
pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima.
Na sadaka ya kuteketezwa ya daima Kwa sababu ya makosa.
kwa sababu ya makosa. Nayo ikaangusha kweli hata chini.
Ikaiangusha kweli mpaka chini. Hapo ikaingia giza la nini?
Ikatenda ilivyopenda.
Ikatenda inavyopenda Na ikafanikiwa.
na kufanikiwa.
Dunia yote ikawa imeingia kwenye giza. Wote wakawa ni Waroma. Kila aliyekuwa anainuka pale, kwa hii njia ya huku ikawa haionekani tena. Hao wakiwa wanaonekana sasa kwenye mwaka wa 313 wanaonekana ni Waroma. Hapo walikuwa ni wanani? Maana makao makuu yao hapo sasa akawa ni Roma. Mkuu wao akawa ni Papa, si ndivyo? Na jina lao ni Waroma. Lakini huku nyuma walikuwa ni nani? Walikuwa wanaitwa kina nani? Makao makuu yao yalikuwa wapi? Na jina lao na mkuu wao alikuwa ni nani? Mnafahamu? Walikuwa wanaitwa kina nani hapa?
Kristo.
Walijifanyia jina gani hawa wa ndugu? Kuna jina waliojifanyia hawa?
Hapana.
Makao makuu walijifanyia wa wapi? Na mkuu wao walimfanya kuwa nani?
Sasa lakini mambo yalipofika hapa, walipomaliza kujifanyia wakuu, wakajifanyia jina, wakajiwekea na ufalme, basi ukweli wakauangusha mpaka chini. Walipomaliza kuuangusha kweli mpaka chini, kila aliyokuwa anaamka, huyo anaamka anaangalia, anasema hii mama mama mama, kumbe na ubatizo umeshaumaliza. Ehe, wewe nani? Mimi sasa sio Mroma kabisa, mimi nimegundua ubatizo, mimi nitakuwa ni Baptist, watu wa ubatizo, Baptist. Wakatokea wa ubatizo, wa Baptist, Baptist. I say tumegundua ukweli, kumbe hata na Roho umu hayupo. Wakapeleleza wakakuta kumbe Roho walishuka siku ya nini? Ya Pentekoste. Sisi kwa kweli sio wa Roma, sisi ni wa Pentekoste, wa Pentekoste. Jikuta hapa sasa wapatikana wa Pentekoste. Peace. Pentekoste eti? Ehe, wa Pentekoste. Sasa Pentekoste hii, Pentekoste inajumuisha wale wote walio jamii ya kirokole wanaosema kwamba roho, yani tumeshikiwa na nani? Na Roho. Lakini watu wakaenda wakaenda wakasema haiwezekani. Sisi sasa tumegundua kumbe kuna sabato waliiacha katika amri 10 za Mungu. Huyu jamaa alipotosha amri moja. Kwa sasa sisi tunaitwa wakina nani? Wa nani? Wa Sabato. Sijui wa Sabato. Tuweke na ile SDA, SDA. Wa SDA, SDA. Wakasema pamoja na hayo sisi hakuna kuabudu Mungu mwingine, maana majamaa wanaabudu Mungu mitatu hawa. Jamaa wanatokea pale wanasema la ilaha illallah
Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah. Bye. Kwa hiyo akajikuta hapa unajikuta Uislamu inatokea huko. Sio kwa pamoja ndugu?
Ndio.
Islam inatokea Babeli. Sasa sisi ni wanyenyekevu kabisa. Haya majamaa yamejitukuza haya. Sisi tunakuwa ni wanyenyekevu. Islam. Hatuabudu miungu, hatuabudu misanamu, sisi tunamwabudu Mungu mmoja tu. La ilaha illallah. Islam ikatokea hapo. Wakasema jamani, pamoja na hayo sasa hapa ni back to God tu, hamna kitu kingine. Ni back to nini?
To God.
Back to God. Wengine wanasema hamna, sio back to God, ni back to Eden. Wengine sijui mlima, yaani sasa vikatokea sasa vikabila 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 vikabila. Sasa hivi vikabila vimekuwa vingi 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 mpaka hata kesho vitazaliwa vikabila vingine, kwa sababu lugha zinaendelea kukua na zinazaliwa, si ndio? Hata huku lugha zina, kwani Kiswahili kilikuwepo Babeli kule?
Hakikuwepo.
Eh?
Hakikuwepo.
Ukisoma historia ya Kiswahili ukirudi nyuma mpaka kipindi hiki cha Babeli, Kiswahili kilikuwepo?
Haikuwepo.
Kimezaliwa njiani. Yaani watu wanapozidi kutawanyika ndivyo na lugha zinazidi kufanyaje? Kuzaliwa. Unakuta Kisukuma, ukiangalia kwa mfano Kikerewe, kwanza kuna Kihaya, si ndivyo?
Ndio.
Ule usemi ulipokuwa umechafuliwa, kwa kuna Kihaya, alafu ndani ya Kihaya kuna usemi tofauti tofauti. Kuna Wanyangiro, kuna Waziba, kuna sijui kuna wale wa Karagwe wale sijui wakina nani, Wanyambo. Yaani kuna usemi tofauti tofauti kama kwa Wasukuma au kama katika kabila yoyote unakuta kuna kabila ni moja lakini kuna usemi tofauti tofauti. Sasa hao wanapozidi kutawanyika, ule usemi ule wanapoenda kuukoleza kule wanatengeneza lugha nyingine, lakini kio kama vile wanafanana fanana na watu fulani, lakini lugha yao inakuwa wametengeneza kitu kingine. Kwa mpaka sasa hivi tunajikuta tunazungumza Kiswahili, lakini Kiswahili ni lugha imetoka katika machafuko yale. Tumejikuta tumetengeneza Kiswahili, eti kimsema Kiswahili kizaliwa wapi? Tanzania. Na Tanzania imezaliwa mwaka gani? Huo mwaka sijui elfu moja mia ngapi, 61.
61.
Lakini ndo Kiswahili kikaanza kukua, kikakua, kikakua mpaka sasa hivi sisi tunazungumza Kiswahili tunajivunia. Najivunia lugha yangu Kiswahili, lugha adhimu. Sasa unaisifu lugha hiyo, lakini lugha ambayo ukiangalia imetokana na machafuko. Ukimkuta Mwingereza na yeye akiwa anaisifu lugha yake ya my English na sijui nini, anaiona lugha ni nzuri, na ndivyo ilivyo hapa. Kila mtu akisimama kulielezea dhehebu lake, ukilisemapo vibaya dhehebu la mtu, anasema kwa kweli jamani, tusisemane vibaya. Watu tunazungumzia dhehebu la watu wanazungumza vibaya, kwa sababu lugha anasikia kabisa yani Roman Catholic, mimi ni Mroman Catholic wa kuzaliwa damu kwa damu. Sasa anapokuwa anazungumzia mambo ya Kiroma, anasikia yani yanamuia, yani anasikia yani anasema salamu Maria, umejaa neema. Yani anasikia anazungumza lugha nzuri. Ila sasa wewe unaposikia sasa, salamu Maria. Ai, ai, ai. Sasa tu yani wewe yeye anasikia amefika. Yani kama unavyoongea Kingoni brother Nkwela. Unaongea Kingoni unasikia sasa yani mtu anakuelewa, lakini yani sababu anaongea maneno huyu. Ndio huyo, salamu Maria, umejaa neema, Bwana inawe, na tumbo lako limebarikiwa, Yesu mzao wa tumbo lako limebarikiwa, Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wasikosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mtu analala anajua kabisa Maria anafanya kazi. Lakini ukitaka kumwambia jamani, huyo unayemuomba kwanza yuko kaburini anasubiria Yesu. Anakwambia, "Yee, niombe msamaha, niombe radhi, nitake radhi. Nitake radhi. Mama wa Mungu, Bikira, umekufuru." Yaani naenda kusoma litania ya Maria na utapigwa mapigo wewe.
Kuna samani mhubiri.
Ndio ndugu.
Kuna siku moja kwenye shughuli zangu nilimbeba dada mmoja. Yule dada tulikuta watu wamejaa sana, wameandamana, wamebeba mbele kuna msalaba ule, alafu kuna Yesu ameangikwa pale. Yule wa mbele yule ameongoza, yani ameusimamisha hivi. Sasa yule dada akanisimamisha, akaniambia, kaka samahani, nimetembea sana, nimechoka. Kwa hiyo naomba unisaidie. Nikamwambia basi twende. Sasa wakati tunaenda nikamuuliza, kwani kuna nini? Dada yule ndo akaniambia, kaka, kuna azimisho sijui la nini, aliniambia sijui la nini. Njia ya msalaba, ndio huyu ameniweka sawa sawa. Sasa alipokuwa ananieleza hilo, akawa ananirudisha nyuma kilichotokea kanisani kwao, kanisa la Roman. Pale kanisa la Roman Katoliki lililoko Mji Mpya, ambapo ndio kuna Saint Mary pale, Saint Maria. Yule dada anasema siku hiyo wakiwa wamemaliza misa, yeye amepiga magoti. Wakati wamemaliza yeye aliendelea kupiga magoti. Sasa wenzake wakawa wanamshangaa, huyu mbona sisi tumemaliza kupiga magoti na misa imeisha, tumeshaweka, padri ameshaweka baraka, ila yeye kaendelea kupiga magoti. Lakini yule dada anasema aliendelea kuangalia pale mbele, pale mbele kuna picha ya Yesu ameangikwa, lakini kwenye mbavu kuna kama